Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyo mezani kwetu. Mheshimiwa Spika, kwanza niwapongeze mawaziri wote wawili, Profesa Kitila Mkumbo lakini na Dr. Mwigulu Nchemba kwa kuja na hotuba nzuri ambazo zimetupa mwelekeo wa kule tuendako. Lakini kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa miongozo ambayo ameitoa kwa wizara hizi na kupelekea kuletwa kwa hotuba hiyo ambayo tunajadili sasa hivi. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita katika maeneo mawili. Nianze na sekta ya gesi asilia. Niipongeze Wizara ya Nishati kwa kazi nzuri ambayo inaifanya, lakini nina ushauri katika mambo matatu. Kwanza ni kuhusu mradi wa LNG. Nimesoma kwenye mapendekezo ya mpango kuna mikataba imeshaanza kusainiwa, ni jambo zuri, lakini wamekwenda mbali kwamba kuna kampuni ya TPDC Likong'o LNG Company Limited imeanzishwa. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika, shughuli hizi sasa za LNG zifanyike kwenye eneo husika. Likong'o ni mtaa au ni kijiji manispaa ya Lindi. Si busara sasa shughuli hizi zikaendelea kufanyika Dar es Salaam na Arusha wakati eneo la mradi lipo. Kwa hiyo naomba sasa shughuli za LNG zihamie katika eneo husika. Mheshimiwa Spika, swali langu la pili ni kuhusu ujenzi wa vituo vya CNG. Wote ni mashahidi sasa bei za mafuta duniani hazitabiriki, na sasa hivi kuna mpango mkubwa au kuna uhamasishaji wa watu tutumie gesi asilia katika vyombo vya usafiri, lakini vituo hivi Mheshimiwa Spika ni vichache. Naomba serikali sasa, kwanza niipongeze TPDC kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kwenye swala hili na EWURA. Sasa naomba serikali sasa itoe vivutio maalum kwa watu ambao wanataka kujenga vituo hivi sasa ili viongezeke, kwa sababu kwa sasa nafikiri tunavyo vinne tu. Sasa kuna makampuni zaidi ya 30 wameomba tuwe na special incentive ili sasa hata kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kuwe na vituo vya CNG, kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kuwe na vituo vya CNG na maeneo mengine. Tutoe punguzo maalum, tutoe vivutio ili sasa wawekezaji wajikite katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, swala langu la tatu ni usambazaji wa gesi viwandani na majumbani. Naipongeza TPDC kwa kazi ambayo wanaifanya vizuri, lakini TPDC hawapewi fungu la kutosha. Mheshimiwa Spika, naomba mpango ujielekeze kwamba utatoa fedha za kutosha ili usambazaji huu sasa uende kwenye mikoa yote, usiwe Mtwara na Lindi na Dar es Salaam tu. Gesi asilia sasa iende katika mikoa yote, na nipongeze Wizara ya Nishati imesaini mkataba jana kupeleka hii gesi kwenda Uganda. Sasa ielekee Uganda, lakini na mikoa ambayo itapita bomba hii inufaike na mradi huu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu wa pili ni kuhusu swala la elimu. Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali kwamba imeidhinisha sasa matumizi ya sera mpya ya elimu ya 2014. Lakini sera hii ya elimu ya 2014 kama mtakumbuka ilizinduliwa huko nyuma na imekaa miaka 8 kabla ya utekelezaji wake kwa sababu ya kukosa funding. Naomba sasa serikali ijielekeze katika ugharamiaji wa hii sera mpya ya elimu ambayo inakuja na mambo mengi sana ambayo yatabadilisha uendeshaji na usimamizi wa elimu yetu. Kuanzia mwakani tuanza kutekeleza mtaala mpya wanafunzi wa darasa la 3. Kwa maana hiyo mtihani wa darasa la 7 mwaka 2027 hautakuwepo. Kutakuwa na kitu kinaitwa National Assessment. Lakini kwa sasa hivi kwa takwimu zilizopo, kila unapofanyika mtihani wanafunzi takriban asilimia 25 hawaendelei na kidato cha kwanza. Tutakapofanya National Assessment, ina maana wanafunzi wote wataingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo kuna mahitaji mapya. Tuchukulie mfano wa watahiniwa mwaka huu. Tulikuwa na watahiniwa 1,397,370. Sasa asilimia 25 ambao kwa matokeo ya kawaida ya mtihani ni kama watoto kama 350,000 hivi hawataingia kidato cha kwanza. Lakini tutakapoanza utekelezaji wa sera mpya, hawa 350,000 watahitaji darasa, wataingia kidato cha kwanza. Tutahitaji madarasa mapya, tutahitaji walimu wapya, tutahitaji matundu ya vyoo.
Kwa hiyo kwa wanafunzi hao 350,000 tunahitaji madarasa ya ziada 8,733, sio mapya, ya ziada ukiachilia yaliyopo sasa hivi. Tutahitaji matundu ya vyoo 17,467. Kwa hiyo lazima mpango wetu ujikite katika education financing. Tutapata wapi fedha za kugharamia huu mfumo mpya wa elimu? Elimu isigharamiwe kama kawaida. Tukifanya kama tunavyotenga bajeti ya kawaida, hatutaweza kujenga shule mpya za ufundi ambazo zinatakiwa, kwa sababu kwa maelekezo ya mtaala wetu mpya tutakuwa na mikondo miwili, ule mkondo wa kawaida wa taaluma na mkondo wa amali. Mkondo wa taaluma na mkondo wa amali, ina maana kwamba sisi huku kwenye amali ni kitu kipya. Tutahitaji walimu wapya wa michezo, walimu wapya wa ufundi, walimu wapya wa sanaa. Hao walimu wanahitaji ajira, yani itatakiwa ajira mpya ili waingie katika mfumo huu. Sasa pasipokuwa na fedha za kutosha hatutaweza kutekeleza. Lakini vile vile wanahitaji maabara ambazo zimesheheni, sio maabara ambazo kuna Bunsen burner na test tube. Inabidi tuwe na maabara ambazo mwanafunzi akiingia ajue kweli ameingia maabara. Kwa hiyo na hiyo inahitaji uwekezaji. Si hivyo tu, tunahitaji in-service training kwa walimu. Hao walimu sasa tunawaambia kwamba mtoto akiingia darasa la kwanza anafika form 4. Hao waliopo kazini lazima tuwe na mafunzo kazini, tuwawezeshe kwenye mbinu mpya, tuwape maarifa mapya na tuwape ujuzi mpya. Tukigharamia kama tunavyofanya sasa hivi, hatutaweza kutekeleza mtaala huu mpya. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.